Magoti wewe, Petro Magoti, mkuu wa wilaya ya Kisarawe, umepinda ni kilema, hata Mwenyezi Mungu kakupindisha hivi, una roho mbaya, una roho mbaya mpaka umekuwa kilema kidaiserini hiyo. Kwa hiyo acha usenge wako wa kutishatisha watu. Hakuna mtu uliyemzaa, hakuna mtu uliyemzaa. Huo ukilema wako kwanza utakujionea huruma, uje kuishi watu vizuri. Acha uchoko wako kutishatisha watu. Tarehe 29 watu wa Kisarawe muandamane kama kawaida. Huyo msenge hakuna polisi wote wa kumsikiliza. Polisi wamewachoka hawa kima wote. Kwa hiyo tafadhalini muandamane kama kawaida. Huyu ahangaike na ukilema wako umekaa umepinda kama nyoka ambaye iko chooni, akome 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 kumara mama yake. Msenge baridi huyo kabisa, mkuu wa wilaya wa Kisarawe. Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Petro Magoti, wewe umepinda, wewe ni kilema, halafu nakuja kusema kwamba atakaoandamana utawavunja wawe vilema. Kuwa kilema chako, sije kutuletea vilema vyako, tuletee sisi. Wewe umeranika, ndio maana Mungu kakuumba kilema, umepinda umepinda kama nyoka. Ngoja nikwambie wewe, nina yako makubwa. Achana na watu wa kuandamana tarehe 29. Wewe Petro, wewe mkuu wa wilaya ya Kisarawe, acha kuwatishatisha waandamanaji, kwa sababu kwanza wewe ni kilema. Huo ukilema wako unaona wivu wengine ambao ni wazima. Situkani vilema wote, lakini kutukana wewe ni kilema ambaye umeranika. Ulivyo tu ungekuwa na akili timamu, yule mwanamke tu kakurumia kuwa na wewe kwa sababu ya viela, usingepata hata mjusi ukaweza kulala.